Habari yako?
Ni nzuri, unaendeleaje?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Amen.
Unapendeza sana.
Asante.
Okay. Wewe ndio ulikuwa kama MC hapa, lakini kabla hatujaingia huko, kwanza watu labda watapenda wakujue majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jay Ibonge Itabelo na nashiriki kanisa hapa, lakini pia nafanya mambo ya design. Kama mnavyoniona nimevaa na nimejivalisha na Kilimanjaro Craft.
Oh yeah, ndio maana umetupilia, kumbe ni design.
Ndio ni designer.
Mbona tulikuwa tujui hivyo?
Ndio unamtumikia Yesu na unatafuta pesa.
Okay, sawa. Kazi ya MC ni kufanya MC ni kazi yako
Kazi yangu sio kazi ya, sijawahi kufanya UMC, ni mara yangu ya kwanza, lakini kila kitu ambacho kipo kwenye idara ya kanisa naweza kukifanya.
tofauti na kanisa?
Tofauti na kanisa inabidi kufunzwa mpaka unitrain kufanya hivyo.
Ukibaki kutrain, lakini unaweza ukawa free kufanya.
Of course naweza kufanya.
Okay, poa. Kwanza mimi nilivyoshuhudia, nafikiri kwenye event yoyote unaweza ukawa unanogesha vizuri sana. Hiyo acha nikupe maua yako.
Asante, asante. Tunapima utukufu mrudie Mungu.
Na okay, sawa. Matokeo yalikuwaje labda ulivyokuwa unategemea hii show itakuwaje na ulivyokuja kuiona wewe sasa umeona kama ilikuwaje?
Kama jinsi tunavyojua jina letu ni Nations Rejoice ambalo linasema mataifa wakutane washangilie. Tulitegemea watu kufurahi, na mwanzoni tulianza kuona kama haitawezekana, lakini mwishoni Mungu alituprove kwamba ni makusudi yake. Tumefurahi, tumeenjoy, tumeshangilia. Watakaoona hizi video wataona kweli kwamba watu wanafurahi.
Poa. Hivi vitu tunazoeaga tu kuviona kwenye waimbaji wale wa nyimbo za kidunia niseme hivyo, lakini sio kitu kidogo kuona watu wanakusanisha waimbaji wa gospel ili kuja kuwaburudisha kanisani. Haya mawazo labda mliyapangaje na kwa nini mnakuwa mnayafanya hivi?
Nafikiri majibu yako wazi na ni rahisi. Vijana wanapenda ambiance, wanasema kwa Kifaransa. Wanapenda kukutana, kufurahi. Sasa watu wa dunia wanafanya hivyo, ndio maana wanaenda kwao. Lakini kama tuko vijana na tumesema tumeokoka, kwa sisi kuweza kuendelea kushuhudia Mungu na pia kuendelea kuishi kama vijana, ni mpaka tuwe tunakusanyika na sisi tufurahi kama wale wanaofurahi wa dunia, ila yetu ndio inakuwa tofauti kwa sababu tunafanya hivi kwa utukufu wa Mungu.
Okay. Hii itakuwa ni endelevu eh?
Hii itakuwa endelevu. Tulianza mwaka jana, tumefanya mwaka huu, na tunafikiri maandalizi yatakuwa zaidi ya mwaka huu mwaka kesho.
Sawa. Idea ilikujaje labda ya kuanza kukusanisha waimbaji kama hivi na kuanza kuburudisha kanisa?
Kitu kimoja ambacho kinatumiza sana huku niseme makanisa ni kwamba unakuta kanisa lina mpigaji mmoja wa soul, mpigaji wa bass yuko kwenye kanisa lingine. Huku kuna mwimbaji mmoja wa sauti ya kwanza, mwimbaji wa sauti ya pili yuko kwa sehemu nyingine. Na tunafanya hivi vyote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mawazo yakaja kwamba tukikusanyika kwa pamoja, kila mtu alete ile kidogo kidogo alionayo, tutakuwa tuna produce kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hapo ndipo mawazo yalivyoanza, na tukaona kwamba kuna umuhimu hasa hasa sisi vijana kuweza kukusanyika pamoja na kumsifu Mungu mmoja, kwa sababu hakuna mbingu mbili. Mbingu ni moja ambayo makanisa yote yataingia. Kwa hiyo tunataka kuwa tunahonja ile ladha ya mbinguni, mataifa wote wataimba kwa pamoja. Huko ndiko mawazo yametoka.
Sawa, labda kwa kuchagua waimbaji labda au niseme kwa kuita waimbaji, nyie ndo mnachagua kwamba mwimbaji fulani atakiwa aje kipindi hiki au wakati huu, au inakuwaje? Mnafanya utaratibu gani ili waimbaji washiriki kwenye hili tamasha?
Sisi tunaandikia waimbaji wote ambao tunawajua, na actually wengi tulikuwa tumewaandikia, wengine wamezuilika kwa sababu ya event zingine ambazo walikuwa nazo jana actually. Sasa wameshindwa kufika hapa kwa muda, lakini sisi tunataka waimbaji wote ambao wanajulikana na ambao hawajajulikana bado wanaomtukuza Mungu, hii kuwa platform yao ambayo tutakuwa tunatangaza Injili. Kama vile watu wengine wana promote waimbaji wa dunia, sisi tunataka tu promote waimbaji wa Mungu, na tunahitaji watu waweze kuwafahamu na waweze kuwa wana support kazi zao, kwa sababu wamewaona, wanajua, wana vipaji, watakuwa wanatafuta YouTube hata baada ya kipindi kama na hiki.
Sawa sana, sisi tunashukuru sana kwa maelezo, lakini tusikuchoshe sana. Swali la mwisho ni kwamba kwenye kuwaita waimbaji labda uwaga mnatoa chochote kwa ajili ya usafiri wa wao kufika hapa au kuna utaratibu gani? Kwa sababu najua kuna wanaotoka state tofauti kuja kushiriki hapa.
Malengo yetu ni kuweza hii huduma ijibebe yenyewe. Kwa mwanzo kuna watu wanajitolea tu, wanatoa pesa, ndio tunaikusanya, tunaalika waimbaji. Kuna wanao Tunachanga nusu ya tiketi na wao wanachanga nusu ya tiketi, wengine wanasema tutakuja bila kutulipia tiketi. Kwa hiyo inaenda hivyo, tunafanya ni kazi ya Mungu na tunaendelea kuomba watu wengine hata watakao tusikia baada ya mahojiano haya kuweza kuwa na moyo wa kusupport kazi ya Mungu popote ulipo, sio tu hii tunayoifanya, lakini hapo hapo ulipo fanya kazi ya Mungu, support kazi ya Mungu.
Sawa sana, sisi tunashukuru sana. Tunajua umechoka na kazi ya UMC, lakini kabla tujakuacha, labda una chochote cha kuambia mashabiki wa Moz Public TV, lakini pia na Wakristo wote kwa ujumla.
Neno ujumbe wangu ni mfupi, nafikiri nitatoa ujumbe mbili. Ujumbe wa kwanza ni kwamba pesa mfukoni, Yesu moyoni na akili kichwani. Msisahau hilo kwamba mtu anatakiwa kutumika, mtu anatakiwa kuwa na akili kichwani na Yesu tunamchunga moyoni. Na ujumbe wangu wa pili ni kwamba kuzimu ipo na mbingu ipo. Tufurahi tusifurahi, kuna siku tutakufa. Kwa hiyo tuendelee kujua kwamba tutaishi maisha gani baada ya kifo. Kufurahi kupo na mwisho wa hii kufurahi kuna maisha mengine yataanza. Kwa hiyo tujiandae kwa maisha yapo baadaye. Hawa ndio watu ambao wanasapoti huduma zetu. Kwa hiyo tafadhali share, comment, subscribe. Haiumizi, haichoshi vidole. Mna subscribe kwa account nyingi. Kwa hiyo supportini hizi TV ambazo ni za kwetu, ambazo zinaweza kubeba kazi zetu ili na wao waweze kufika mbali. Tunajivunia kazi wanayoifanya, tunashukuru kwa mahojiano na tunaendelea kuwaombea Mungu awapandishe mpaka daraja la juu.
Asante sana, sisi tunashukuru.
Shukrani. Thank you.